ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
قال حفظه الله تعالى: وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. Katika sahihi mbili hadithi ya Abu Hurairah, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, yoyote ambaye atatoka mapema kwenda msikitini au akaenda jioni kwenda msikitini, aadda Allahu lahu fil janna, atamwandalia Allah au ataandaa kwa Allah kwa ajili yake peponi nuzula makazi, kullama ghada au raha, kila atakapokwenda asubuhi au atakapokwenda jioni. Kwa kuna fadhila kubwa ameziandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yule ambaye atakwenda asubuhi na mapema msikitini kwa ajili ya ibada kusoma Qur'an, au atakayekwenda jioni msikitini kwa ajili ya ibada na kusoma elimu ya kisheria. Allah amemwandalia makazi, nyumba huko peponi. Ni mfahamu umuhimu wa mtu kuwa na nyumba hapa duniani, na nyumba aliyoandaa Allah kwa ajili ya jambo hilo huko akhera ni nyumba ambayo hisia hazijawahi kufikiria wala macho kutizama wala fikra kupitikiwa. Muislamu atajihisi ya kuwahi msikitini mapema na pia kwenda jioni kwa ajili ya ibada na elimu za kisheria, kusoma Qur'an na mengineyo. وعن سلمان أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من توضأ في بيته فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد، yoyote ambaye atatawadha ndani ya nyumba yake, fa ahsana alwudhu'a, akafanya vizuri wudhu wake, thumma ata almasjida, kisha akaenda msikitini, fa huwa zairullah, basi huyo atakuwa anamtembelea Allah. Wa haqqun 'ala almazur an yukrima zaira, na ni haki juu ya yule aliyetembelewa amkirimu aliyemtembelea. Wa haqqun 'ala almazur, na ni haki juu ya yule aliyetembelewa ayukrima zaira, akamkirimu aliyemtembelea. Hii hadithi amehasanisha Al-Albani kwenye Sahih Targhib kama ilivyo kwenye hashia. Wa dhakara alayhi salatu wassalam min as-sab'ati alladhina yudhilluhum Allahu fi dhilli 'arshihi, na ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa watu saba ambao yudhilluhum Allahu fi dhilli 'arshihi, atawafunika Allah kwenye kivuli cha arshi yake. Rajulan, kamtaja mtu ambaye qalbuhu mu'allaqun bil masajid au fil masajid, ni mtu moyo wake umefungamana na msikiti. Kwa hiyo pia Sheikh akasema fahadha fadlun adhim, hii ni fadhila iliyo kubwa, la yanaluhu illa man akhlasa niyata lillahi ta'ala, hatoipata hiyo fadhila isipokuwa yule aliyetakasa nia kwa ajili ya Allah mtukufu. Wasaa lilhusuli alayhi, na akaenda mbio kwa ajili ya kuzifikia hizo fadhila. Wasaa lilhusuli alayhi, na akaenda mbio kwa ajili ya kufikia hizo fadhila. Wa idha kana hudhuru almasajid bihadhihi almanzila, na ikiwa kuhudhuria msikitini ndio kuna manzila hii, fa innahu, hakika basi, yajibu ala qasidi almasjid, ni wajibu juu ya yule mwenye kukusudia msikiti, ayatahalla bi ashrafi sifat, ajipambe na sifa zenye sharafu, yani ajipambe na sifa nzuri. Ayatahalla, ajipambe bi ashraf, na nzuri zaidi, asifati, sifa, wa ahsan alkhisali, na nzuri zaidi khisali, yani na mambo mazuri zaidi. Khisali ni mambo mazuri. Wa ayataalama ahkama hudhuri almasajid, na ajifunze ahkamu za kuhudhuria msikitini, mima dalla alayhi alkitabu wa sunna, Miongoni mwa zile ambazo imeashiria juu yake Qur'ani na Sunna. Ta'adduba ma Allah Ta'ala, kwa ajili ya kuwa na adabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ihtirama lilbuqa, na kuheshimu ile sehemu, kuheshimu msikiti, wa muraata liikhwani almusallin, na kwa ajili ya kuwachunga ndugu zake wanaoswali, wa tatbiqa lisunna, na kwa ajili ya kutekeleza sunna, wa nadhara lijahli kathiri min almuslimin liahkami hudhuri almasajid, kutizama ujinga wa wengi katika Waislamu kuhusiana na ahkamu za kuhudhuria msikitini, bisababi dha'fi dini, kwa sababu ya udhaifu wa dini yao, wa inshighali bi dunya, na kwa sababu ya kushughulika kwao na dunia, an taallumi umuri dinihim, kutokana na kujifunza mambo ya dini yao. Raghibtu fi jami baadhi, nimependelea kukusanya baadhi ya ahkamu hudhuri masajid wa adabiha, ahkamu za kuhudhuria msikitini na adabu zake, hirsan, kwa ajili ya kuwa na pupa, ala ihya sunna, juu ya kuhuisha sunna, lakini pia watadhkiri nasi biha, kwa ajili ya kuwakumbusha watu na hiyo sunna. Wa harastu ala iradi al-adillati as-sahiha laha as-sahihati laha, na nimefanya hirsi kutaja dalili sahihi kwa ajili ya sunna hizo zipate uhai, wa aqwali ahli ilm, na kutaja aqwali za wanachuoni. Fa ila tilka al-adab, sasa tuone hizo adabu, ni kwa maana tuendeni kwenye hizo adabu. Tanqasimu hadhihi al-adab ila thalathati aqsam, zinagawanyika hizo adab ila thalathati aqsam, sehemu tatu. Adabu al-khuruj ila al-masjid, kuna adabu za kutoka kuelekea msikitini. Ba, adabu hudhuri al-masjid, kuna adabu za kuhudhuria msikitini unapokuwa ushafika tayari. Jibu, kuna adabu hudhuri al-masjid yawm al-jum'a, kuna adabu za kuhudhuria msikitini siku ya al-Jum'a. Walaha bahthun khasun an ahkam al-jum'a, na hizi adabu za kuhudhuria siku ya Ijumaa msikitini zina bahthi khas, yani zina uchunguzi wake hasa kuhusiana na ahkamu za Ijumaa. Akaanza ya kwanza, akasema adabu al-khuruji ila al-masjid, adabu za kutoka kuelekea msikitini. Minha alwajib wa minha almustahab, ziko ambazo ni za wajibu na ziko ambazo ni mustahab. Moja akasema al-khuruj fi ahsani hay'a, kwanza kabisa ni kutoka fi ahsani hay'a, katika muonekano mzuri. Haya ni muonekano. Al-khuruj ni kutoka fi ahsani, kwenye mzuri zaidi haina muonekano. Fi ajmali thiyab, katika hali ya nzuri zaidi nguo, wa atyabi rawaih, na nzuri zaidi harufu, wa ghairi min al-adab, na nyinginezo katika adabu. Kwa hiyo anapokwenda msikitini atakana avae vizuri. Kuna baadhi ya watu wanakwenda kusali, anaweza akasali na nguo yake kulalia na suruali, akajifunika takanga ya mke wake akasali, lakini akisikia mtu anabisha hodi anavaa kanzu yake nzuri, anavaa nguo yake nzuri. Huyu hajafahamu adabu za ibada, hajafahamu adabu za kwenda msikitini. Kuna wengine wana safari zao, mtu ana mtoko wake ananyoosha kanzu yake, sasa nikitoka msikitini ndio nivae kanzu yangu nitoke. Kwa hiyo manake anakwenda msikitini kwa sababu hafahamu na ana udhaifu katika maarifa ya dini yake na kwenda kwenye ibada. Anakwenda kuswali na nguo ambayo alivaa tangu juzi, alafu kwenye mtoko wake kwenda kuonana jamaa zake ndo akavaa ile kanzu nzuri. Ameacha kwa sababu anasema nitajikunja ikienda msikitini. Huu ni udhaifu wa kufahamu, udhaifu wa kuwa na maarifa na imani pia kufahamu. Kadhalika kuwa na harufu nzuri kwa wanaume unapokwenda msikitini. Kama una perfume na marashi yako, pakaa manukato yako, njoo msikitini. Tayeb. Isheni hapo. Tutakuja kwa zina dhahira, kuna tib, raih, siwak, yote yatakuja hapa. Ala kulli hal, jipambeni na hizi adabu. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina.